Asante kwa kuwa uweza wako umedhihirika. Asante kwa kuwa uweza wako umethibitika. Asante kwa kuwa nguvu zako zimeonekana kwa ajili ya utukufu wako Bwana, kutenda kazi katika maisha yetu siku nzima hii ya leo. Nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Tunapoingia katika kipindi kifupi ambacho umeturuhusu asubuhi ya leo, ili uweze kusema nasi kabla hatujatuingia katika maombi uliyoturuhusu jana. Neema yako na itoshe katika jina la Yesu. Asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Tunajitisha chini ya mkono wako.
Unaweza kutenda,
Oh, haleluya. Mashakara mashanda. Oh, haleluya.
unaweza kutenda
Oh.
makubwa, unaweza.
Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza
Unaweza,
makubwa, unaweza Yesu. Hakika unaweza. Na tumaini letu tumeliweka kwako, kwa sababu wewe ni mweza wa yote.
Bwana unaweza kutenda yaliyo juu ya
Twajiweka wakfu pia mikononi mwako.
unaweza kutenda
Wacha siku ya leo ukaweze katika maisha yetu, kwa yale ambayo hayawezekaniki kwetu, kwako unaweza.
tukaiponda Bwana unaweza.
Nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amen. Kuna vitu vitatu jana ambavyo tulikuwa tumepewa pale: mwili, nafsi na roho. Sasa nimepewa kusema habari ya mwili kwa sehemu ndogo sana. Nenda nami katika kitabu cha Wagalatia 5:24 anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa maana tamaa, mwili unaposulubishwa hauwezi kukataa agizo. Agizo la nani? Hauwezi kukataa agizo la yeye ambaye mwili huo umesulubishwa kwake. Yesu Kristo wakati alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya baba yake, kwa sababu alitii agizo ndio akaja. Hata kama alihurumia kwa namna gani, hata kama alitupenda, hata kama ilikuwa vipi, lakini bila agizo asingeweza kuja. Kwa hiyo agizo lilipotoka, kwa maana majira na muhula ulifika wa kuja, basi ndiposa akaja. Na alikuja kwa agizo lake baba yake ambaye ni Mungu wetu. Ndio maana katika somo tulilokuwa tumejifunza kule nyuma la tofauti ya wana wa Mungu na wa Adamu, tukaona akasema lile nililolisikia kwa baba yangu ndilo nilitendalo, ambaye ni katika Yohana 8:26. Akasema lile nililofundishwa ndilo ninalolinena, katika hiyo Yohana 8 mstari wa 28. Akasema yale niliyoyaona na nayo yaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyanena, Yohana hiyo 8 mstari wa 38. Maana ni nini? Alikuwa anazungumzia kuhusu agizo. Kwa hiyo kitendo tu cha yeye kuacha enzi na mamlaka ile tu, kabla hajafika msalabani alikuwa tayari alishasulubiwa, ashasulubisha mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa alishasulubisha mwili. Aha. Alikuwa alishasulubisha mwili kwa sababu kitendo cha kutoka mahali alipo kwenye nafasi yake akaja duniani, akaja duniani bila kusulubisha mwili, Kristo Yesu asingekaa katika nchi hii, asingekaa kwenye dunia hii yenye laana. Kwa maana hiyo ni kwamba ile shifting process, hatua za kuondoka, kuhamishwa, kuhama kutoka mbingu mpaka nchi, kwa maana dunia, Kusulubiwa kwake kulianzia hapa akiwa mbinguni bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikana enzi yake, alikana sifa yake zake sijui yake, alikana wadhifa, alikana wadhifa wake, ana fahari yake, alikana na nguvu zake. Kwa sababu asingekana nguvu zake, hakuna mtu angemshika Yesu. Hakuna mtu angemshika. Ndio maana hata aliwaambia, akawaambia nyinyi, kwa sababu hiyo nafasi mnayo, mmepewa ya kunishika. Lakini mimi hakuna mtu angeweza kunishika. Ilibidi hii iondoke. Aikane, aachane nayo huku mbinguni. Kwa hiyo vyote hivyo akaviweka chini. Na viko vingi. Viko vingi. Wacha hii itoshe hivi. Vitano vitoshe. Akaacha kwanza, akasulubiwa. Alianza kusulubiwa akiwa mbinguni. Hivi tu vitu kuviachana navyo ni sulubu tayari. Amesulubiwa. Kwa hiyo alisulubiwa kwa ajili ya baba yake, ndipo aweze kusulubiwa sasa kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna yule ambaye alisulubiwa kwake kwanza, ndipo aweze kusulubiwa kwa ajili ya ulimwengu alioujia. Sasa leo, sasa hichi ndio nasikia sasa Roho wa Mungu anasema. Sasa leo mwatokaje kusema ati kwamba mnanitumikia, sijui mnanitumikia, mnanitumikia? Hamjajisulubisha kwangu bado. Hamjajisulubisha kwangu bado. Kwanza ujisulubishe kwake Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wako. Na unajisulubishaje kwake? Ehe. Sisi tuko hapa duniani, huyu alijisulubisha akaacha hivi mbinguni. Sisi tuko hapa tuna vya kusulubisha kwa sababu tunasulubisha mwili. Mwili naacha nini? Enzi yake. Mwili una enzi yake. Kwa nini mwili una enzi yake? Kwa sababu mwili umetengenezewa enzi yake hapa. Hii ndiyo mbingu ya mwanadamu. Na kwa sababu ni mbingu, Yesu wewe neema yako itoshe. Na kwa sababu ni mbingu ya mwanadamu, enzi yangu mimi iko hapa. Mimi ndio mtawala na mmiliki kulingana na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi kwanza najisulubisha, naondoa hii kwanza, enzi naiondoa. Sifa yangu yote, sifa ya huyu yote iko hapa duniani. Mwili hauna sifa kuzimu kwa sababu hautafika kuzimu. Mwili hauna sifa mbinguni, maana hauta kama siku moja mwili hautawahi kuingia mbinguni. Kwa hiyo mwili sifa yake ni duniani. Na kwa sababu mwili sifa yake ni duniani, lazima hiyo sifa niiache kwanza. Niusulubishe huu mwili kwa kuiondoa sifa yangu. Nani anaweza kuiondoa sifa yake? Kuiondoa sifa yako ni kuacha kile ambacho unajulikana kwacho, kwayo kwamba wewe ndiye huyo. Ndio maana unapokea sifa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo sasa inabidi uache hicho kinachokupa wewe sifa. Uondoke hapa kwenye enzi yako. Sikiliza. Yesu aliacha enzi yake mbinguni. Alisulubisha hii. Alijisulubisha akaacha hii. Akaja hapa. Mimi sasa ninatakiwa kuacha enzi yangu ya hapa duniani. Nimpishe huyu aliyeacha enzi yake kule mbinguni akae hapo. Kuna mtu anaelewa cha Kiswahili?
Amina.
Nimpishe enzi yangu niiondoe. Yeye ameacha ya kwake kule. Ndio maana ya kusarenda. Kwa hiyo namwambia sasa, Bwana, hii ni hemaya yangu, lakini nimekukabidhi. Mimi na surrender. Tawala. Ndio maana ya kumpa enzi. Kitendo cha mimi kutokumruhusu Yesu kunitawala na kunimiliki, sijaiacha enzi yangu bado. Na kama sijaiacha enzi yangu, there is no way Kristo Yesu kusulubiwa kwake kukatenda kazi kwako ama kwangu. Na hakuna jinsi Naweza nikamruhusu yeye kwa uweza wake akatenda kazi kwangu, kwa maisha yangu, ama kwa kunitumia, kwa kuutumia mwili huu. Maana tunasema habari za mwili sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamzungumza mwili. Yesu Kristo aliacha wadhifa wake. Wadhifa wangu lazima niuache. Hata kama mimi ni mfalme, lazima nifike mahali huu mwili ukatae ule ufalme, uvue lile joho, ili yeye aliyeacha wadhifa wake mbinguni akae hapo awe mfalme kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio awe mfalme sasa. Kwa hiyo mimi nahama kwenye kiti changu cha ufalme. Sasa mimi ni mfalme hapa duniani. Hii mbingu ni ya kwangu, nimepewa. Na nina haki ya kusema hivyo hata mbele za Mungu, kwa sababu ndio alinipa. Aliniomba nikae hapa. Akanipa kumiliki na kutawala, ni haki yangu. Lakini peke yangu siwezi kuitawala hii dunia. Peke yangu siwezi kuimiliki hii dunia. Ili lile neno alilosema katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 28 kuanzia 27 mpaka 28 haitaweza kutimia kwangu, kwa sababu tayari mahali hapo nilipopewa mimi kwamba ni pangu panamilikiwa na mtu mwingine sasa hivi ambaye ni Shetani. Kwa maana hiyo sasa, ile nguvu ambaye nilikuwa nayo ya umiliki, kwa maana ile wadhifa ambaye niliokuwa nayo kama mmiliki wa hapa, nikitambulika hivyo mbinguni, duniani na hata kwa Shetani, niliipoteza kwenye Mwanzo sura ya 3. Nilipoipoteza mimi sasa, ili niweze kumiliki na kukaa kwenye wadhifa huo ambaye Bwana alisema kwa ajili yangu, aliniumbia kwayo, Mwanzo 1:27-28, lazima wadhifa wangu ni usarende kwake. Yeye aliyeacha wadhifa wake mbinguni ndio abebe huu wadhifa hapa, akae kwenye kiti hicho, ndipo mimi naweza kutawala na kumiliki. Maana Wafilipi anasema nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Peke yangu siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliacha fahari yake, na fahari aliyoiacha kule mbinguni akaja akawa kituko huku duniani. Mimi sasa natakiwa niiache fahari yangu. Fahari inabeba majivuno. Fahari ukikaa vibaya, kiburi hapo ndio kinakujaga. Usipovua fahari yako, hivi vitu haviwezi kukuacha. Haviwezi kukuacha, viko vingi tu. Acha hivi viwili vitoshe. Fahari yangu nisipoivua, hata kama mimi nitakuwa nimeokoka miaka 100 nikakaa hapa duniani nikiwa nimeokoka, hii vitu havitaondoka kwangu. Kwa sababu hivi ndio vinasema mimi ni nani. Ndio vimebeba fahari yangu. Fahari yangu ndio inanifanya mimi nijisikie. Fahari yangu ndio inanifanya mimi nijionyeshe. Who am I? Mimi ni nani? Fahari yangu ndio inanifanya mimi nitake kuwa kama jinsi ambavyo nilivyo katika kujionyesha kwa watu. Fahari yangu. Lakini Yesu aliacha fahari, akawa kituko hapa duniani, akisukumwa. Walikuwa wana act tu hizo sinema ya Yesu, lakini ukiangalia tu bado watu wanatoa machozi, wanalia. Je, kama ungekuwepo wakati wa uhalisia wenyewe, wakati anasukumwa sukuma, wakati anapigwa, wakati anatemewa mate, wakati anavuliwa nguo, wakati anaonekana si kitu. Mafarisayo wamesimama hapa, hawajavua fahari yao, ndio maana walikuwa hawawezi kumuelewa Yesu. Kwa hiyo hawakuwa wamemruhusu yeye hii fahari ya Yesu Kristo aliyoiacha huku itende kazi kwao, kwa maana akabidhi Yesu sasa. Kwa hiyo wakabaki wao wakapingana na Yesu. Na hiyo ndiyo shida tuliyo nayo leo, kwamba fahari yetu tunakataa kuiacha. Sasa ndio Biblia inasema, sasa sijui hilo andiko liko wapi, neema Mungu initoshe. Atakaye kuiponya nafsi yake ataipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba fahari yangu naionyesha katika mwili, ambayo inasababisha hichi kiburi kikae na majivuno ndani ya nafsi yangu. Nafsi yangu itaangamia kutokana na muonekano wangu wa nje.
Kupitia fahari ambayo nimekataa kuiacha, nimekataa kuisarenda, nikamkabidhi Yesu ili yeye sasa ndio awe fahari yangu, kwamba mimi ninapokaa ndani yake na yeye anapokaa ndani yangu, basi na akatukuzwe yeye katika maisha yangu, na akainuliwe yeye katika maisha yangu, na akaonekane yeye katika maisha yangu. Ninapopita mahali popote, watu wakamuone Yesu, wasinione mimi. Nitakapokuwepo mahali popote, Yesu aonekane na sio mimi. Katika lolote nitakalofanya, basi nawacha utukufu uende kwake yeye na sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo, majivuno na kiburi yatakaa pale, utukufu nitauchukua mimi. Na ndio tunaona yanayoendelea sasa hivi. Yesu aliacha nguvu. Aliacha nguvu, hakuna mtu angeweza kumshika. Jamani, aliacha nguvu ili mimi nisiye na nguvu hapa, ambaye enzi yangu, nchi yangu hii, mamlaka yangu niliuza kwenye Mwanzo sura ya 3 kama nilivyosema, baada ya Hawa kudanganya, kusikiliza maneno ya shetani. Kwa maana hiyo sasa nilipoteza ile nguvu. Unaona, kuna umiliki, kuna nini. Nilipoteza ile nguvu, nikapoteza umiliki, nikapoteza mamlaka. Lakini sasa Yesu aliacha nguvu zake duniani, mbinguni, akajisulubisha kwa baba yake ili aje hapa katika udhihirisho huu. Kwa maana mimi sasa natakiwa kupisha nguvu zangu za mwili zisizokuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nguvu zangu za mwili hazina uwezo kukabiliana na yule ambaye aliyeichukua mamlaka yangu. Nguvu zangu za mwili hazina uwezo wa kukabiliana na shetani ambaye amekuwa mmiliki sasa. Kwa hiyo nahitaji hii nguvu ambayo imebidi Yesu aisarende ili iweze kutenda kazi kwangu. Kwa hiyo kwa nguvu zake ndio naweza sasa mimi nikamshinda adui. Unaona, ndio maana nasema kwamba tunamshinda kwa sababu yeye aliyeshinda yuko ndani yetu. Kwa maana yake kwamba alishinda kwa sababu alikubali kusulubishwa kwa baba yake, na kwa sababu alikubali kusulubishwa kwa baba yake, mimi nami napokea ushindi wakati yeye yuko ndani yangu ananishindia. Sasa Kristo Yesu alisulubishwa, alijisulubisha mwenyewe, akasarenda, maana yake alikubali. Sasa mimi nafikiri namaliza tena, kumbe ndio bado. Alikubali akatii. Kuna siku nilifundisha habari ya kukubali, nikasema watu tuliookoka wengi tuko kwenye kukubali. Kukubali mtu unaweza kaishia njiani. Nakumbuka sijui ni kwenye semina ndo nilifundisha, nikasema kuna watu wanakubali lakini huwa hawatii, na hao ndio watu waliookoka. Wanakubali, wamemkubali Yesu, wanakubali ana nguvu, wanakubali kila kitu. Tii basi. Huwezi kutii kama hujajitiisha hapo. Na huwezi kujitiisha hapo, ndio maana ya kujisulubisha. Kwamba nafsi yako, sasa sizungumza habari ya nafsi, lakini nahitaji sasa kwa sababu inahusika katika eneo hili. Ili mwili huu sasa uweze kusulubishwa, uweze kusarenda, uweze kukubali na kutii. Yesu Kristo alisulubishwa, akakubali, alijisulubisha kwa babake akakubali, ndiposa akatii. Kitendo cha yeye kutii kilimfanya aondoke mahali ambapo asingeweza kuondoka mpaka dunia inaisha. Asingekuwa ameondoka kwenye kiti chake, lakini alikubali kuondoka. Na nisikilize niseme hili, alikubali kuondoka kwenye kiti chake, kwenye enzi yake, akaacha sifa yake, akaacha wadhifa wake, akaacha fahari zake, akaacha nguvu zake, akaacha mamlaka, bla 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 bla, akaacha na umiliki wake pale kwenye kiti chake. Ndio maana anasimama mpaka leo. Haleluya. Mpaka leo anasimama kwa ajili yetu. Maana yake vita alivianza wakati huo, na tangu alivianza hivyo vita havitaisha mpaka siku kanisa limeondoka. Mpaka siku kanisa limeondoka, yeye yuko stand by. Kwa nini? Kwa sababu alijisulubisha mbele za baba yake. Sisi tuliookoka twatakiwa tujisulubishe kwake Kristo kwanza, kabla hatujajisulubisha kwa watu. Mimi kabla sijatoka kusema nataka kutumika, Nataka kumtumikia Kristo, kwa maana sote tulioitwa, sote tuliookoka ni watumishi. Kwa maana sijui naenda kushuhudia, kwa maana sijui mimi nini nasema. Kabla hapo lazima nihakikishe mimi nimejisulubisha kwake kwanza, ili kile ambacho sasa kinaishi ndani yangu ndipo sasa kiweze kuachiliwa kwa huyo mtu ama kwa hao watu. Kama ndani yangu sijajisulubisha, kuna kiburi, kuna majivuno. Nasema hivi, hata kama mimi ni mchungaji, nitazaa watoto hao, kwa sababu sitaweza kuwapa kitu ambacho hakiko ndani yangu. Kama mimi sijajisulubisha kwa Kristo Yesu, ndipo niweze kujisulubisha kwa watu hao, sitawatumikia vema kama inavyostahili. Kwa hiyo kwanza lazima nianze na kumtumikia yeye ambaye nimejisulubisha kwake, kwamba nimekubali, nimetii kufanya yale unayotaka nifanye, sio yale yaliyoko kwenye mtazamo wangu, sio kile ambacho akili yangu inafikiria ndivyo ilivyo, sio kile ambacho akili yangu inawaza ndivyo ilivyo, na sio kile nilichotafsiri kama tulivyojifunza juzi. Kwa hiyo lazima mimi nikishajisulubisha kwake, ni yeye sasa atakayekuja aingie kwa wale watu, ambaye mimi sasa najisulubisha kwa watu sasa, kwa sababu nilipojisulubisha kwake nilimpa hiyo nafasi, nilimpa hizi nafasi. Kwa hiyo sasa ninapokwenda kujisulubisha kwa mtu ama kwa kanisa, tuseme mimi ni mchungaji sasa, najisulubisha kwa kanisa kutumikia watu wa Mungu. Jamani, yeye ambaye nimemwachia hivi hapa, enzi yake itafunuliwa, sifa yake itafunuliwa, wadhifa wake utafunuliwa, fahari yake itafunuliwa, nguvu yake itafunuliwa kwa wale ambao nitakaokuwa ninawatumikia, kama mimi ni mchungaji. Na kama mimi sawa ni mtu tu nimeokoka, naishi, ni muumini bado, lakini sio kwamba ni kwa watumishi. Ina maana mimi bado mwili wangu natakiwa niusulubishe kwake Kristo Yesu. Ndiyo maana hata nitakapokuwa naishi hapa, nitaweza kuishi kwenye enzi yake nikiwa hapa duniani, nitaweza kuishi kwenye sifa yake, nitaweza kuishi kwenye wadhifa wake, nitaweza kuishi kwenye fahari yake na kwenye nguvu zake. Kwa maana hiyo wokovu utaeleweka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mwili umesulubishwa. Kwa hiyo hao walio ndani ya Kristo wameusulubisha mwili wao. Nimalizie hapo. Wale walio ndani ya Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Hapo ndipo utakapoweza kuelewa tatizo letu kubwa ni wapi linatutesa, kwa sababu kitendo cha mimi kuingia tu ndani ya, jamani, hivi vitu hebu tuvibebe kwa umakini sana. Kitendo cha mimi kuingia ndani ya wokovu, kwamba sasa nimeokoka, huyu jamaa huyu aliyejisulubisha kwa baba yake anakuja kuingia ndani yangu mimi, sasa nimeokoka, anakuja kuingia ndani yangu na vitu vyote hivi. Tuache masiara. Hizi lugha tunazozungumza hapa duniani na kujifanya kwamba sijui shetani aliinuka, shetani alilala, sijui shetani alienda wapi, shetani sijui alifanya nini, shetani alijitokeza sijui kwenye kichochoro gani, sijui shetani alikuwa wapi, sijui shetani nikakutana naye, sijui shetani, haitasikika kwetu, kwa sababu yeye huyu, sina maana kwamba shetani hatajihudhurisha, lakini kwamba enzi imekaa ndani yako, sifa Kristo imekaa ndani yako, wadhifa wake uko ndani yako, fahari yake iko ndani yako, nguvu zake ziko ndani yako, na mengine mengi ambayo sijayataja. Umiliki wake uko ndani yako, mamlaka yake iko ndani yako, uweza wake uko ndani yako. Alafu tunadiriki kumpandisha shetani chati na kumshusha yule ambaye tunamkiri kwamba yuko ndani yetu. Hizo lugha kama mtu umezoea kuzitaja, uache. Unamuinua shetani katika maisha yako ambayo hukustahili. Unastahili umuinue huyu aliyeacha enzi yake akajisulubisha kwa ajili yako. Huyo ndio natakiwa nimuinue, na atainuliwa tu ndani yangu, na atainuliwa kupitia mimi kama nimeruhusu mimi ya kwangu yakaondoka na yeye akatawala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache masiara watu tuliookoka. Tuache hizi lugha ambazo ni lugha za kishetani.
Ambazo tunazizungumza kwamba mimi Kristo Yesu alijisulubisha kwanza mbinguni kwa baba yake before haja cross border akaingia hapa duniani. Na mimi kabla sija cross border nikatoka nje ya nafsi yangu na mwili wangu na ufahamu, akili, nia na kila kitu, kabla sijatoka nje lazima kwanza mimi nijisulubishe kwake. Nikishajisulubisha kwake, hiyo ni kazi inatakiwa ifanyike ndani yangu, na inafanyika wakati mimi nimeridhia na kukubali. Kwa hiyo watu wanakataa, alafu wanamsingizia shetani. Kwa hiyo shetani, wewe kama umekataa kujisulubisha kwake Kristo, sasa kwa nini shetani asikutumie? Siku kwamba kushindwa kujisulubisha kwake Kristo ni kwamba umekubali kuwa mtumishi wa shetani. Kwa hiyo yeye ataweka maneno yake kwako, ataweka maneno ya udhaifu kwako, ataweka maneno ya kushindwa kwako, ataweka maneno ambayo yatakuwa ni ya kumwangusha Kristo Yesu kwako, kwa sababu umekataa kujitiisha, kujisulubisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mwili huu wetu shetani anautumiaje sisi tuliookoka. Lakini kila aliyesulubishwa kwa Kristo Yesu, jamani, mawazo mabaya, kwa sababu ya maneno yale tunayoyasema yanatokana na mawazo mabaya. Maneno tunayoyasema yanatokana na tamaa zilizoko ndani yetu. Kwa maana hiyo, kule ndani hivi vitu havipo, huyu jamaa hayupo, hajakaa pale ndani. Kwa hiyo mimi kama mwana wa Mungu, nina maana nikiwa nimeokoka, ina maana natakiwa nisikatae agizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo tu ndio nitaacha nalo leo, nisikatae agizo. Na kutokukataa agizo ni kukubali kujisulubisha kwake Kristo Yesu. Na nikijisulubisha kwake Kristo Yesu, no, kitendo cha mimi kujisulubisha kwake Kristo Yesu ni mimi ndani ya hemaya yangu. Hemaya yangu lazima ikubali, kwa sababu bila kujisulubisha kwake Kristo Yesu, kabla sijatoka nje ya hemaya yangu, there is no way Roho Mtakatifu anaweza akamiliki na kutawala kwangu, na hawezi kuniongoza. Anaongoza watu ambao wamejisulubisha kwake Kristo Yesu. Ndio yeye anapewa sasa mamlaka. Sasa hiyo, mfuatilie, nenda naye, kula naye, ishi naye. Kama Kristo alivyojisulubisha. Unafikiri Kristo kama singesulubisha mbinguni kwanza kwa baba yake, angeweza hiyo vita hapa duniani? Asingeweza. Ilibidi kwanza ajisulubishe kwa baba yake, ndipo aweze sasa kujisulubisha kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa sisi tuliookoka tunawaza negative sides, tunawaza upande wa kushoto, upande ambao sio, upande ambaye ni mbaya. Mawazo yetu siku zote ni mabaya. Kila siku, siku zote tunamwaza shetani kwamba ndio anaweza, yaani tunamuinua yeye bila sisi kujua tunamuinuaje. Lakini tujisulubishe kwake Kristo Yesu kwanza, kabla sijatoka kwenye himaya yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe Junior, ujisulubishe kwake Kristo Yesu, uache mzaha. Wacha kufanya mzaha. Wacha kufanya mzaha, utabaki kwenye dini isiyokuwa na PO box. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakutesa na hautakaa kwenye wokovu. Nasema mbele ya mchungaji wako, jisulubishe. Sulubisha huo mwili wako kwa Kristo Yesu. Hauta struggle kwa ajili ya Bwana. Utakuwa tuned, kwa sababu sio wewe unajitune. Yule uliyemwacha akakaa ndani yako ndio atakayefanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisulubishe kwake. Tujisulubishe kwake Kristo Yesu. Nafikiri hilo ndio Bwana alitaka kusema leo. Ndio maana akaruhusu niseme ili nisije nikakataa agizo. Unaweza kuwa unakataa agizo la Kristo kila itwapo leo kwa sababu ya kushindwa kufanya vyema kwa ajili yake. Na unashindwa kufanya vyema kwa ajili yake kwa sababu umeshindwa kujisulubisha kwake. Ili ufanye vyema, usigombane naye, usipate shida naye, sulubisha mwili wako kwa Yesu Kristo. Tusimame. Asante Yesu, hata kwa haya machache ambayo Bwana umesema nasi. Imekuwa ni neno ambalo Bwana umetupa kama tafakari ya leo, ili katika siku nzima ya leo nikaangalie wapi ambapo nimepungukiwa. Lakini kabla ya yote bado twaja mbele zako, kwa sababu sisi bado ni wanadamu na tumepungua mbele zako. Na ndio maana ulisema kwamba tumepungukiwa na utukufu wako, kwa sababu miili yetu bado hatujaweza kuisulubisha fuli. Hata tulipodhani kwamba tumejisulubisha kwako, kumbe tulikuwa hata hatujafikia hatua hata theluthi.
Neno lako Bwana
Na ndiyo maana tumekuwa na ups and downs. Ndio maana tumekuwa na hali ambazo zimekuwa za udhaifu ndani yetu. Lakini Bwana Yesu, leo asubuhi umesema nasi, wacha neno lako hili liwe breakfast kwetu, ambalo litanipa kubadilika na kubadilisha mwelekeo na mtazamo wangu, kufikiri kwangu, Na kila kitu katika maisha yangu kibadilike, baada ya kutambua, aha, kumbe ulisulubishwa wewe mbinguni kabla ya kuja duniani. Usingeweza kusulubiwa pale msalabani, usingekubali kusulubiwa kwa sababu ule ulikuwa ni mwili. Kwa hiyo ilibidi kwanza ujisulubishe kwa Baba yako kwanza, ili mwili huu wa dhambi uliokuja kuuvaa uweze kutiishwa, hata usitende dhambi. Anguko letu Bwana tumeliona liko hapo, kwamba kwa sababu tunashindwa kukusulubisha, ndio maana miili yetu imekaa kwenye dhambi siku zote. Lakini Bwana Yesu, wacha leo hii tunapojiweka wakfu mikononi mwako, twajisulubisha kwako sasa, twajisulubisha mikononi mwako sasa, twajisulubisha chini ya enzi yako Bwana, twajisulubisha chini ya mamlaka yako Bwana, twajisulubisha chini ya fahari yako Bwana, twajisulubisha chini ya nguvu zako Bwana, twajisulubisha katika nyadhifa zako Bwana, ili wewe Mungu wangu na Baba yangu ukapate kutawala na kumiliki maisha yangu, ili basi wepesi wa kukuishi wewe uweze kuonekana kwangu, ile struggle ambayo imekuwa ikitenda kazi kwangu iweze kuondoka na kuisha.
Katika mbele zako sulubisha mwili wetu, mwili wetu unasulubiwa na wewe, mwili wetu Bwana unasulubiwa na wewe, mwili wangu Bwana unasulubiwa na wewe, mwili wangu Bwana mwili wangu Jehova ili mwili wangu mwili yangu ili ili Jehova Jehova
Bwana Yesu, niweze kuishi katika amani yako ambayo umeiachilia kwetu, na ukasema amani uitoayo ulimwengu hauwezi kutoa.
Jehova
Lakini kumbe tulijidanganya tukaona amani ya ulimwengu imekuwa kuu kuliko ya kwako, lakini kumbe tulishindwa kuiona kwa sababu hatujajisulubisha.
mwili wangu
Tunausulubisha miili yetu sasa. Nasulubisha mwili wangu kwako Bwana, nasulubisha mwili wangu kwako Bwana, kwako wewe uliye Bwana, ili nisije nikakataa agizo.
mwili uliojaa tamaa, mwili uliojaa tamaa, mwili uliojaa tamaa, mwili uliojaa tamaa, kwa jina la Yesu, wewe ambao tamaa, wewe ambao unashinda, wewe ambao
Utakaposema Bwana nikapate kutii, utakaponena nikapate kusema ndio, ili mapenzi yako Bwana yakafanyike katika maisha yangu, mapenzi yako Bwana yakadhihirike katika maisha yangu, ili mapenzi yako Bwana yakafunuliwe katika maisha yangu, na nikapate kuyaishi Bwana pasipo struggle.
wewe ambao Jehova unatenda siri, wewe ambao Jehova unaelekeza jina Yesu Kristo badilisha Bwana, mbele zako wakati ili ya kwamba
Baba yangu na Mungu wangu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako ikatoshe kwetu asubuhi ya leo. Siku ya leo tunapoianza, wacha tuianze katika ushindi mkuu, wacha tuianze katika uweza mkuu, wacha tuianze sasa katika utukufu ambaye Baba tunakwenda kukaa kwayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
bali Bwana sishie kubali, bali Bwana bali jina la Yesu nakutukuza Jehova
Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukikushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya ufunuo huu wa neno lako ambalo Bwana umelileta katika maisha yetu, ili kwa siku hii ya leo tena ukatutoe katika ile hatua ambayo ulitufikisha jana na ukatuingize katika hatua nyingine, nasi tuko tayari kwa utukufu wako Mfalme.
Asante kwa sababu asante kwa sababu ya neno asante kwa sababu ya asante kwa sababu ya asante Bwana kwa sababu unaenda kutoa hatua
Basi na ukakae ndani yetu na ukatawale na kumiliki, ili maisha yetu yakakutangaze wewe na kukutukuza wewe.
unaenda kutembea imani, unaenda kutembea mwili unaenda kutiishwa, mwili wetu unaenda kutiishwa, mwili uliojaa tamaa, mwili uliojaa mawazo mabaya unaenda kutiishwa na kutokiona
Kwa kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa uaminifu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na tuseme amen.
kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ni neno fupi lakini mimi kwangu limejaa nguvu.
Kabisa.
Nimejifunza hapo. Neema Mungu itoshe.
Amen.
Nimejifunza kitu kikubwa sana hapo. Sikujua kama Yesu alijisulubisha kwanza.
Sawa.
Ya na Bwana alitaka kutuonyesha madhaifu yetu yako wapi.
Amina.
Kwamba kwanza kabisa tusikimbie huko, nijisulubishe kwake kwanza. Huku kwingine kutakuwa kwepesi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa siri hiyo.